Na majina yangu ya ubatizo naitwa Paul, na Yesu huyu nayemshuhudia leo nilikutana naye mwaka ule wa 2009. Wakati huo nilikuwa nimejipa haki sana ya kutenda maovu na kuyasherehekea kwamba inanipasa niyafanye, kwa sababu nuru hii haikuwa ndani ya moyo wangu, na nuru hii haikuwa kwangu kwa sababu mimi sikutoka katika jamii inayomjua Mungu. Mimi nilizaliwa katika jamii ambao ni watu walikuwa wameenda zaidi kwa mambo ya mila na desturi. Kwa mili huu ni Mgiriama, na nilipoinukia niliona mambo yale yalikuwa yakiendelea kwetu. Sikusikia hata siku moja Yesu huyu nayemshuhudia sasa akitajwa katika boma letu. Sisi tulienda katika mila na desturi za Mijikenda na mambo mengi yalitendeka, na hiyo yote ni kwa ajili ya hofu ya kurogwa na wachawi, na mioyo yetu ilienda mbali, hususan moyo wangu mimi ulienda mbali sana, kwa sababu mimi nilinukia mambo hayo yakiendelea, na nilipokuwa nimefika umri wa kwamba sasa nami niweze kujitafutia, basi niliweza kuingizwa vizuri katika hiyo line pasipo mimi kujua kwamba ninajiingiza katika utumwa ambao kutoka ilikuwa inahitaji tu msalaba huu wa Yesu. Babangu alimuita mkubwa wangu ambaye alikuwa second born wetu, maana alikuwa ni mtu wa kufanya hizo uganga sana, na kwa hivyo alikuwa mjuzi, alikuwa anajua waganga wale wazuri wanapatikana wapi, na kwa sababu pia yeye alikuwa na ushuhuda wa wale waganga amemfanyia, basi aliweza kunipeleka huko, na ushawishi huo ulinifanya mimi nikaingia ndani sana. Mimi nilionyeshwa mganga mmoja, lakini niliwatafuta wengi ambao siwezi kuwahesabu. Ikiwa mji wa Malindi hakuna mganga mzuri aliyetajika kwa jina, sikuweza kumfikia. Mwili huu umechanjwa sana, nimetembea kwa waganga tofauti tofauti, hirizi nimetembea nazo tena nyingi sana. Nikisema nyingi, sidhani kama kuna mtu ametembea na hirizi kama zangu. Mimi nilikuwa niko na hirizi ambazo wakati Yesu aliponiokoa, nilipozitoa sikujua, lakini ile mfuko ya robo ya sukari ilikuwa inajaa hirizi nyingi sana, na nilikuwa nabebana nazo popote ninapoenda. Maana ilikuwa mali yangu, nilikuwa ninaziabudu. Mimi nilikuwa naongea na hirizi. Baada ya siku 3 lazima nifukize hirizi, kwa sababu hiyo mganga ndo alinipatia masharti haya. Na nilipokuja mji huu wa Mombasa mwaka 2005, 2006, kitu cha kwanza nilitaka kujua waganga wanakaa wapi. Na huku nikaja nikaona mabango nyingi sana, waganga wazuri wazuri wanajitangaza. Lakini baadaye mimi moyo wangu nikawa najiuliza, hawa wanaojiandika andika, maana kule kwetu hakuna hiyo, kwa hatujaona waganga wakijiandika namna hiyo. Sasa lakini nikapata mtu mmoja akaniambia nitakupeleka mzee mwingine mzuri sana. Na nashukuru Mungu kwa sababu huyo ndiye alikuwa mganga wangu wa mwisho kuweza kunifanyia uganga katika mwili huu. Lakini mganga huyu nasema alifanya mambo makubwa sana ndani ya mwili wangu, kwa sababu kuna uganga alifanya akisema, wewe nakufanyia uganga huu wa kwamba wewe hutaonekana tena katika ulimwengu huu. Basi akaniagiza mwenyewe, nikaenda kanunua sanda, nikanunua kuku mbili kubwa sana, jogoo kubwa sana pale marikiti, na kaburi ikatayarishwa. Nikienda ishachimbwa, kaambiwa sasa wewe unaondoa matanga yako kabisa. Hata wachawi wa kule kwenu wakikutafuta watapata wewe ulikufa zamani, ulizikwa. Maneno hayo yakaniingia sana, nikaona kumbe hata nikifanywa hivi asitaonekana katika anga ya wachawi. Basi moyo wangu ulitaka sana kufanyiwa hayo. Tena aliponiambia maneno hayo, mimi nilichukua kwa mzigo sana. Mimi nilikuwa natafuta mganga kwa bidii sana, na aliyoniambia nilikuwa nayatenda, sikuwa nayapunja kabisa.
Basi nilienda nikanunua mwenyewe, nikaleta, nikafanyiwa kabisa. Nikasema sasa wewe hautaonekana tena. Lakini licha ya kunifanyia hivyo, sikuwa na amani moyoni mwangu. Ilinitesa. Mimi nimeteseka kwa hirizi nilizokuwa nikitembea nazo mwenyewe. Nilikuwa nahama nyumba baada ya nyumba nikisema na rogwa na nyongwa na nini, na kumbe nimebeba zile mahirizi. Jambo hilo nilikuja kujua wakati nilipompokea Kristo na kuzipeleka zichomwe, basi ndio nikajua kumbe mimi nilikuwa nimejibebea mzigo. Hirizi zingine zilikuwa si hirizi nzuri, zilikuwa zinanitesa, nikilala zinaninyonga. Nilikuwa nimebeba miungu za watu tofauti tofauti nikitembea nazo. Jambo hilo lilinitesa muda mrefu sana. Lakini nashukuru Yesu mwaka huo alipoleta nuru hii ambayo hata sasa nimesimama kuishuhudia, ambayo imekuwa msaada kwangu toka mwaka 2009 mpaka sasa. Mimi sijapata kutembea tena katika nguvu za giza, na Mungu amenilinda. Nilikuwa na hofu ya kurogwa na wachawi, ndio maana nilikuwa naenda huko kutafuta yao wakinisaidia. Lakini wakati nilipata Yesu, nilipata vitu vyote. Hizo vitu nilipozitoa mahirizi, hayo mambo ya kunyongwa ikaenda, mandoto chafu chafu zikatoka, kumbe zilikuwa zimebebwa na hizo vitu nilikuwa natembea nazo. Na pia Bwana akanipatia ujasiri sasa wa kuweza nisiogope tena wachawi. Bwana akanifunulia kumbe hao wachawi hawana nguvu kama huyu Mungu tunayemwabudu. Basi nikiwa mbele yenu ni mshuhuda ya kwamba Yesu anaokoa na analinda na anahifadhi, na Yesu anasimamisha mtu, na Yesu huyu anapigania watu wake. Mimi hiyo miaka hiyo yote Bwana amekuwa nguzo kwangu, amenipigania vita nyingi sana ambazo hata siwezi kuwaelezea kwa sababu ni ndefu. Pengine siku moja Mungu atanipatia neema hiyo niwaambie yale Bwana aliyotenda katika zile vita alizonipigania. Lakini hakika kabisa ukiwa na Mungu hautashindwa kamwe, kwa sababu Mungu wetu si wa kushindwa. Yuko na nguvu na anayaweza yote kwa yale tunayoyaona kwamba hayawezekani. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo nimesimama tu mshuhuda wa neno hili la siku ya leo, na nataka tuangalie neno hili la Wakorintho, wa kwanza kuanzia ule kifungu cha 10 kuanzia ule mstari wa kwanza. Tumesomewa habari hizi na ni vizuri tujue habari hizi zilikuwa ni habari zimenenwa na nani. Habari hizi zilikuwa zimenenwa na Mtume Paulo wa kanisa la Korintho. Yeye alikuwa anazinena kwa wale watu ambao wanamjua Mungu, watu ambao wametakaswa. Tukisoma hapo kifungu cha kwanza, tukiangalia ni mlango wa kwanza kifungu cha pili, utapata vizuri hapo wale alikuwa ametumwa kwao, yani kuwapatia huu ujumbe. Ni habari ambazo alizipeleka kwa watu wa Mungu kama sisi jinsi tulivyo, na ni ushuhuda ama pia ni maonyo na historia ya vile watu wa zamani walivyotembea. Ukiangalia hapa mstari wa kwanza anasema kabisa kwamba kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu. Angalia hiyo kipengee, kukosa kufahamu. Jambo la kwanza alikuwa anataka kuwafahamisha watu huyu Paulo. Tena anasema msikose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari. Anawakumbusha, unajua hii ni safari ya wana wa Israeli walipotolewa nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanani. Haikuwa rahisi, ilikuwa na vituko nyingi sana. Majaribu yalikuwa mengi, watu wa Mungu walinung'unika, na mwishowe Wakafikia mahali hata wakasahau yale Mungu aliyowatendea wana wa Israeli, wakaanza tena kurudi kwa miungu mingine ambayo si yule Mungu aliyekuwa amewatoa nchi ya Misri. Wakaanza kuyatenda tena mambo ya chukizo mbele za Mungu. Sasa huyu Paulo anawaambia watakatifu walioitwa kama sisi asubuhi njema ya leo, tufahamu. Yaani hapendi tukose kufahamu, na ndio maana kwamba tunafahamishwa kwamba hata yale tunayoyaona sasa yalikuwapo hapo zamani. Kunung'unika kwa wana wa Israeli kuko hata leo, lakini ukiangalia vizuri hapa anasema, tunataka kusoma mstari wa pili, unasema wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana kati yao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Licha ya yale mengi Bwana aliyokuwa amewatendea wana wa Israeli katika kule jangwa, lakini unapata ya kwamba kunao wengi ambao Mungu hakupendezwa nao, na ni vizuri tujue kwamba kwa nini Mungu alipendezwa na wengine na wengine Bwana hakupendezwa nao. Bila shaka jibu unalo, kwa sababu wakati Mungu anasema mtu ambaye hampendezi Mungu ni yule mtu ambaye hatendi mapenzi ya Mungu. Mtu ambaye anafata mambo yake mwenyewe, hafati mambo ya vile Mungu anasema. Mtu ambaye anabishana na Roho wa Mungu hataki kutembea katika ile neema ambayo Bwana amemuita. Kwa hiyo katika jangwa wengi walikuwa wasumbufu, wengi walikuwa wanamnung'unikia Musa, walikuwa wanakumbuka hata vile walivyokuwa wakila na kunywa kule Misri, wakitaka kumwambia Musa, wewe umetuleta hapa jangwani sisi tufe na njaa. Wakawa watu wa kila wakati kumnung'unikia Musa. Musa angekuwa hana neema ile Mungu alikuwa amempatia, manung'uniko ya watu yale yalikuwa yameinuka wakati huo wa Musa, mimi na wewe huenda hatuwezi kuyabeba hata sasa. Unaonaje unaongoza kundi hili lote alafu lote limekugeuka, ukiwa wewe ndiwe kiongozi wao na mtetezi wako ni Mungu, si hawa, Mungu peke yake. Musa alikuwa watu wakilia kwake, Musa anaenda kwa Bwana anamuita Mungu, anasema watu hawa Baba ni wafanye nini? Na Mungu alikuwa anamwelekeza Musa jinsi ya kufanya. Hakuna mahali Musa alipomuita Mungu akakosa kutenda, kwa sababu alitaka kujithibitisha kwamba yeye ndiye aliyemtuma. Hivyo inatupatia kabisa picture sisi tulio ndani ya Kristo. Hata mambo yanapotugeuka, tunaweza kugeukwa na watu wote, lakini tuko na kimbilio ni Kristo. Yeye ndiye jawabu letu peke yake. Wakati watu wanaweza kukunung'unikia, kukukosesha amani, jawabu liko msalabani kwa Bwana. Wana wa Israeli hawakujua hayo, kwa sababu na hawakujua hayo kwa sababu gani? Walipotolewa nchi ya Misri, Musa aliwaambia tu, mimi nimetumwa na Bwana niwapeleke nchi ya Kanaani aliyowaapia baba zenu kuwa urithi wenu, na kwa hiyo nimekuja niwapeleke nchi hiyo ambayo ni nchi ya asali na maziwa, nchi ambayo haina tena mahangaiko.
Nimekuja kuwatoa katika mkono wa unyanyapaa wa Farao anayewatesa nyinyi. Na hakuwaelezea kwamba huko tuna safari hii tunayoiendea ina misukosuko mingi. Na tukiangalia vizuri misukosuko ya watu wa Mungu, wewe ukimpokea Kristo uko na misukosuko mingi sana. Hata wanafunzi wenyewe walipotembea na Kristo, misukosuko iliwapata baharini. Wakati dhoruba ilivuma sana, mpaka wakawa sasa wanaanza wanaona kama wanaangamia. Hivyo kumpata Kristo na kutembea naye pia ni ujitayarishe kwamba utapatana na misukosuko na vita vikali. Lakini amani yetu ni kwamba wakati misukosuko inakuja, vita vinapochacha, hapo kumbe Mungu ndo anajitukuza na ushindi unapatikana katika maisha yetu. Basi huyu Paulo alikuwa akiwafahamisha hao watu mambo hayo, kwamba walilishwa chakula jangwani, waliunywea mwamba wa roho, lakini wengi hawakupendezwa na Mungu na waliangamizwa. Asubuhi njema ya leo, nataka sisi sote, hata mimi, tujichunguze, ni nini hiki Mungu alicho hapendezwi nacho ambacho kinafanya mtu aangamizwe kwa upanga wa Mungu. Kwa sababu bila shaka kunao wale hapa tunaambiwa kunao wale tena, Biblia inasema wengi. Kwa hivyo wachache ndio waliingia nchi ile takatifu. Kwa hivyo wengi wengi wengi, tuchukue hiyo neno wengi, tutaangamia tukukabili mlima huu wa Mungu, kwa sababu safari bado ipo, na safari hii hatujaijua kama mwisho wake. Je, dhoruba zinapokuja maishani mwako utafanyaje? Basi nataka tuangalie hapa mstari wa 6. Paulo anasema, basi mambo hayo yalikuwa mfano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyoyatamani. Kumbe hawa walitamani mabaya. Na asubuhi ya leo tunaonywa ama kufundishwa kwamba sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya. Na huenda unajiuliza mabaya ni nini? Bila shaka kila mtu akiona kitu kibaya hakimpendezi kama. Wewe ukatendewa jambo baya na mtu, hakika hutasahau na wala upena unaweza kutaka kuwa hutamsameha mtu huyo kwa sababu amekutenda vibaya. Amekutenda mambo ambayo hutarajii kutoka kwake. Hususan hawa wana wa Israeli, Mungu hakutazamia kwamba wao wamtende Mungu mabaya tena bila kukumbuka ule wema ambao Bwana ameutenda katika maisha yao. Sisi tukiwa jinsi tulivyo, kila mtu ana ushuhuda wa yale Mungu amempigania, wa ule uzima uko nao sasa. Na tunajua kabisa hata kufika mahali tulipo ni kwa mkono wa Mungu. Na hapa Paulo anasema sisi tusitende mabaya, tusiwe watu wa kutamani kutenda mabaya kama jinsi wale wa zamani. Mifano tunapewa ili kwamba tujifundishe. Kwa hiyo wale wako shuleni sana sana, mwalimu atakupatia mfano wa kama ni hesabu, mfano mmoja tu, lakini mfano huo utafanya hesabu nyingi sana.
Na unaweza enda na huo mfano na kwengine utaikosa, kwa sababu mfano haukuelewa vizuri. Kwengine itaingiliana, kwengine inakosana. Sasa unaweza jiuliza kama mfano ni ule mmoja aliyosema, na hii nimefanya mfano huu nimeipata, na hii nyingine nimefanya huu mfano nimeikosa. Mfano ni chanzo cha jambo, unaelezewa tu, hii njia iko hivi na hivi na hivi na hivi. Kwingine vita zingine utapigana nazo haukuzijua, na itakuwa ni wewe na Mungu na uaminifu wa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 anasema, wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Mstari wa 8, wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Paulo anawafundisha na tena anawaonya. Ukiambiwa usifanye ni unaonywa. Kama unaona, nikiangalia Paulo ni kama vile mtu unaitwa na mzazi wako, anakwambia mwanangu, anakupatia historia hii vile alivyotembea na pale amefika. Sasa kama desturi, kila mtu na mila zake hapa, kuna yale mambo hayatakikani kufanywa katika mila zetu. Sasa unaambiwa kabisa, unaona wewe, sisi tulitembea hivi tukatembea hivi, hii usifanye, itakutenga na miungu yetu. Hii utapata kuna watu wanaadhibiwa na hizi vitu za kimila tu, wanapigwa vizuri. Sasa hata kwa Mungu ni hivyo. Wakati unaonywa, ukiambiwa usifanye, usiabudu sanamu, na wewe unapoabudu sanamu amwabudu Mungu yule wa kweli. Kwa hivyo hata roho wa Mungu anatoka, anakuacha na ile kitu unaiamini, kwa sababu Mungu hachanganyi. Ndio unaona ukisoma hii fungu vizuri, inakwambia kabisa ukitoa sadaka kwa sanamu, wewe unaitoa kwa mashetani. Mimi nimetoa sadaka nyingi kwa mashetani, mizimu mingi nimetoa sadaka na haikunisaidia. Kilio changu kilibaki pale pale, na kila mara nilikuwa naona huyo hakunifanyia vizuri, naenda kwa mwingine. Lakini nilipopata huyu Yesu nilipata msimamo, na sasa nimetulia pale pale chini ya msalaba, kwa sababu nilijua hapa ndio kwenye nguvu. Si kule nilikuwa ninaenda. Mimi waganga nilikuwa wengi, nao wengi sana, lakini hata wengine wamekufa, wameenda mbele za haki. Hata yule mganga alinifanyia uganga mkubwa sana hapa, alienda tena mara ya mwisho mimi hata niokoke, nilienda kwake, ilikuwa nataka anitibu, nikapata amelazwa Port Reitz akiwa mgonjwa sana, na hiyo ugonjwa ndio ilimpeleka. Je, ningemngoja yeye mimi aje anihudumie, si mimi ningepotea? Saa hii ningekuwa wapi mimi? Ningekuwa nimetafuta waganga wengine, na kweli ilikuwa roho yangu inataka kutafuta wengine, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilikutana na Yesu, na Yesu amenisimamisha toka wakati huo mpaka sasa. Basi tunaambiwa tusiwe waabudu sanamu, tena usherati usionekane ndani yetu. Uasherati ni dhambi machoni pa Bwana. Mimi nilikuwa mwasherati sana na sikuiona kitu. Nilikuwa naweza toka tu nikipata mwanamke tunaenda, naona kama ni furaha yangu.
Nilikuwa naenda tu na tena najitukuza mimi mwenyewe, nasema ninafanya, walikuwa nasema hawa wameumbiwa sisi, lakini shetani alikuwa ananipatia hiyo nikidarau nyumba yangu. Hata nilikuwa naweza mwacha mke wangu na ninaenda kwa wanawake wengine, ambacho nilikuwa napata huko ni ubatili mtupu, na hailikuwa hainisumbui kabisa, kwa sababu nilikuwa na hata saa zingine namwambia mke, unajua mwanamume ameumbwa anaweza kaa na wanawake hata wawili watatu. Hiyo ndio ilikuwa kauli yangu, lakini sikujua kwamba ninatenda hayo kwa maangamizo yangu mwenyewe. Leo hii mimi ningekuwa wapi na magonjwa haya ambayo yamejaa saa hii, magonjwa mengi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Mungu alinifunulia dhambi hiyo na akanipa macho ya kuona ya kwamba usherati ule nilikuwa nikiufanya ni chukizo machoni kwa Bwana na kamwe sitaweza kuona ufalme wa mbinguni. Tena ukifanya usherati unaharibu hekalu la Mungu. Kumbe sisi ni hekalu la Mungu. Unaweka najisi, Roho wa Mungu anatoweka tu, anaenda. Sasa unabaki empty. Ndio utapigana na mapepo vilivyo, kwa sababu ndani yako wewe ni mchafu. Paulo huyu maana alikuwa anawaambia maneno haya kwa sababu aliona wana wa Israeli ilifika mahali nguvu yao ikaisha, wengine wao wakaisha, wakaanza kurudia mambo walikuwa wakiyafanya kule Misri. Ndio maana hata hili neno limekuja kwetu leo kutukumbusha kwamba wapendwa, tukiyatenda haya bila shaka tutaangamizwa. Wana wengi wao waliangamia huko jangwani. Sasa sisi ni kina nani tusiangamizwe kwa wakati huu? Ghadhabu ya Mungu itakuja juu yetu na tutapitia mambo magumu kwa sababu ya matendo yetu ambayo hayamtukuzi huyu Mungu. Tena anasema mstari wa 9, wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu wakaharibiwa na nyoka. Kumjaribu Mungu. Wewe unajua kabisa hii kitu ni mbaya, unasema wacha nijaribu. Unajua kuna wale anasema mimi nafanya dhambi alafu nitaenda kutubu. Basi Mungu anasema dhambi inapofanywa kimakusudi haina msamaha kamwe. Yule aliingia kwa dhambi pasipo kujua, Mungu anajua na atamrehemu, kwa sababu mitego ya shetani ni mingi. Huenda umeingia kwa dhambi pasipo kujua. Shetani ana mbinu nyingi za kuangusha watu wa Mungu. Sisi hatuna nguvu kabisa, ila kwa Yesu akae ndani yetu. Yesu akitoka, shetani anapata makao vizuri sana. Usijidanganye. Wewe kama huna Yesu, ujue uko na shetani tu. Ukikataa Yesu, ujue shetani anakaa ndani yako vizuri sana. Ushuhuda wako utakuwa ni wa shetani. Yeye atachukua nafsi yake pale ndani. Lakini ukimkataa shetani, Bwana ataingia ndani na bila shaka Mungu atakuongoza na atakuonyesha manyonge yale ambayo inastahili wewe yatubu na kuendelea kupata nguvu katika safari. Bure hutapata nguvu, hatutapata nguvu wapendwa. Tunapata nguvu msalabani kwa Yesu. Ushuhuda unaoshuhudia ni kwa ajili ya Yesu. Vinginevyo huwezi kumshuhudia shetani mambo yake na bado unamfuata, atakumaliza. Wewe unasema siri za mtu na wewe unaandamana na yeye. Na vile vile Wewe ambaye unashuhudia kwamba umeokoka alafu unaendeleza matendo ya giza kisiri, utaadhibiwa vilivyo, kwa sababu wewe unatumia siri za Mungu kuzitangaza, lakini hizo siri za Mungu hazifanyi kazi ndani yako. Wewe utakuwa mtumwa tu wa shetani na atatawala maisha yako na atakuharibu, kwa sababu Mungu akitoka ndani ya mtu, kinachofuata ni uharibifu, na huwezi zuia hiyo. Ndio maana nakwambia kwamba wakati nilipookoka nilijua kwamba wachawi hawana nguvu, na hawana nguvu. Ukikaa ndani ya Yesu utasumbuliwa na mtu anaitwa mchawi. Ukisumbuliwa na mchawi, angalia vizuri njia yako. Mchawi hana nguvu. Tena mchawi anakuogopa wewe ukisimama vizuri. Tena ukiwa na jirani yako ni mchawi, shukuru Mungu, maana utamuonyesha nguvu za Mungu, atajidhihirisha vizuri. Wale ambao mmekaa karibu na watu ambao ni wachawi, msiwashtumu, kaeni nao vizuri, Mungu atajidhihirisha. Wachawi wataokoka, kwa sababu hakuna nguvu kabisa itakayompiga mtu wa Mungu, kwa sababu Mungu anapigania watu wake. Hautashindwa wewe kwa ajili ya mtu anaitwa mchawi, kwa ajili ya majini. Nasikia kuna majini za Mombasa hapa. Hizo majini dawa yake ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Msiogope watu wa Mungu, tumepewa nguvu tena za ajabu. Kama Yesu hana nguvu, hangekufa na kufufuka basi. Angezikwa kama sisi tulivyozikwa huko na tukasahaulika. Lakini kama jiwe lilibingirishwa likaondoka, uzima ukapatikana, wewe huna sababu kabisa, ama mimi sina sababu kabisa ya kuwa na tashishi na huyu Kristo. Ni mchawi gani aliyezikwa akafufuka, akatoka kwa kaburi akasema mimi nimerudi? Ni mchawi gani? Tumekuwa mpaka hapa tumefika. Mmesikia habari hizo? Wamejifanyia miujiza. Hata waganga wa Misri wakati walileta nyoka, wakaleta, lakini kulifika mahali kiliumana. Wacha nikwambie, unajua mganga Mungu anaangusha hii. Yeye anasema wacha nifanye kama mbinu vile Mungu anaenda. Zinafanana. Lakini ilifika mahali hawakuweza kudhibiti moto wa Mungu. Mungu hawezi kufananishwa na mganga. Hawezi kufananishwa na nguvu za mwanadamu. Kama Farao mwenyewe alikuwa amejawa na kiburi, tena ilifika mahali akainua mikono. Waganga wa leo ni nani? Ama wachawi wa leo ni kina nani? Wengine ni wanafunzi tu hawa. Na wewe ukisimama utawafundisha. Tena tutawashinda vizuri sana. Dawa ya mchawi isikuogopeshe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Paulo na hizo nguvu hizo tutazipata sisi tutakapokataa kutenda mabaya. Tunataka tuangalie hapa mwisho mwisho inasema nini? Hapa inasema, tusome 14 kwanza. Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini nini neno ninenalo. Tena nasema anaongea na watu wenye akili. Sisi tumepewa akili wa ndugu na wadada, wacha niwaambie. Akili na maarifa ya juu. Wewe ukiona umetolewa huko umeingizwa hapa, umeingizwa mahali kuna akili na maarifa. Hapa ndio maarifa zote za mbinguni zinapatikana. Kwa hivyo ukiwa hapa usitamani tena ama usiwe na hofu ya yale unayoyaona kule nje. Tulia ndani ya Yesu afanye kazi vizuri. Hapa wapendwa, ndio tunapona. Hapa ndio tunafunguliwa.
Hapa nyororo zote za shetani zinakatwa. Akili na maarifa tunaipata kwa Bwana. Wajua hekima na maarifa inapatikana kwa Mungu, si kwa mwanadamu. Usidanganywe na mtu yoyote. Hekima ya Mungu iko kwa Bwana mwenyewe. Tukimjia Yesu kama jinsi tulivyokuja leo, tumekuja kuchota hiyo hekima tuende nayo ulimwenguni, na taa ya Bwana endelee kuwaka, na tutayashinda yote. Nikikwambia yote ni kila kitu ambacho unakiona hakiwezekani, Bwana kwake kinawezekana. Tena hapa anasema mstari wa 19, basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sanamu au waganga ni kitu? Ile sadaka tunayotoa kwao ni kitu, inakusaidia nini? Mara nyingi wakati Bwana aliponiokoa nilikuwa naangalia vile waganga wanaoperate. Na mimi waganga, wakati niko kwa waganga, mimi wengine nilikuwa tuna share tu. Waganga wengi, unaona mganga akija kama hapa eneo hili, huyo mganga ndiye atakuwa mchawi wenu, si muuguzi. Lisikieni hilo, na mimi nawaambia, mganga akiingia hapa kwa punda, kitu cha kwanza, kwa sababu anataka customers, atawaroga nyinyi nyote. Na ataandika hizo vitu zake hapo, naponya hii, naponya hii, naponya hii. Na mimi nakwambia ushuhuda wa kweli. Wakati sisi kule nyumbani kulikuwa na mzee mmoja alikuwa ameshika anga yote ya ile eneo lote. Na huyo mzee alikuwa watoto wakati wakizaliwa nikinukia mtoto mdogo, hakuna mtoto mdogo ambaye atazaliwa awe ameanguka. Sisi tulikuwa tunaita nyago ile ya kufitika fitika hivi, anatoa macho hivi. Anafitika fitika mtoto anatoa macho, anatoa ulimi kama anakufa. Sasa yule mzee alikuwa akipelekewa pale, hata si dawa, anampiga, anamtemea mate, yule mtoto anakuwa mzima. Watu wakasema huyu mzee ana nguvu sana. Huyu mzee ni mkali. Basi hivyo ndo alikuwa anakula pesa, alikuwa na ng'ombe, alikuwa anaheshimika huyo mzee. Kumbe yeye alikuwa anafanya hiyo. Na alipokufa hiyo miungu ilikufa. Cha kustaajabisha, hata nilienda nyumbani nikamwambia ile ugonjwa ilikuwa watoto wakifutika ilienda wapi? Hawaijui. Hata wengine wanazaliwa sasa hawaijui. Sasa mganga akiingia eneo hili, na kwa sababu ni mapato yake, mganga, sikiza vizuri, nataka kukuelimisha wewe. Mimi nimetembea na nimewajua walivyo. Mganga ni biashara, ujue hilo. Ana njaa zake, ametrain kukuibia wewe, na kukuibia wewe na introduce ile product yake kwako. Na product ya mganga ni hofu. Kwanza ukiingia kwa mganga, hakuna mganga anakupatia tumaini chochote. Kitu cha kwanza anaweza kuambia akupatie hofu. Yaani kwanza anakuset ile fear yake ingie ndani yako, ingie pa, akunase moyo wake, akikunasa alafu anaanza kucontrol. Alafu mganga anakuambia nakupatia hii irizi. Sasa wewe anakupatia irizi, hiyo ndio connection ya wewe na yeye. Akikutaka si una vitu zake, anaongea na miungu yake, mimi hapa niko na njaa, nataka leo nipate 1 2 3. Wewe mwenyewe huko anza kuugua, wakimbia huko, badala wewe unaenda kusaidiwa. Ukifika pale anakuambia wewe nunua kuku hii. Waganga kama ni waganga wamekula kuku wa bure wengi. Mimi wangu ameliwa wengi sana. Wanarushia manyoya tu. Hiyo ndo mimi nilikula manyoya ya kuku, na kule nyumbani nilikuwa nakula na sukuma. Tulikuwa tunaweza enda kwa mganga na mke wangu tumebeba kuku, na tukirudi nyumbani tunaanza kufikiria tunanunua sukuma ya 10. Na tumepeleka kuku mganga jogoo kubwa amekula. Na mimi siwezi kununua kuku mimi nichinje nikule na familia yangu. Unaona ile utumwa mganga alikuwa ananitumia mimi. Sasa mimi nina sababu kabisa ya kuambia wewe unayeenda kwa mganga leo hii, wewe unaibiwa na unaibiwa peupe.
Angalia maisha yako unayoishi na yule mganga anayeishi. Mganga anakula nyama kila siku. Ndio Misri hiyo. Misri walikuwa wanaenda wanasema tulikuwa tukikula nyama huko. Na hizo nyama sisi tunawapelekea mboga nzuri nzuri. Ukienda kuwaona waganga wengi wao wamenawiri vizuri, wanakula nyama. Yeye majogoo za kuku ziko hapo. Ukifika hapo kuku, mji umejaa kuku, si wake, hakuna kuku amenunua hata mmoja. Ni wewe anakwambia. Zingine anachinja, zingine anakufanyia hivi manyoya tu anabwaga hapa, anakwambia hii huwezi enda nayo, hii inabaki kwa mganga. Unajua kiendacho kwa mganga akirudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufunguke macho watu wa Mungu. Ile sadaka tunayopeleka kwa mganga si kitu, wala hata huyo mganga si kitu. Afadhali uwe jirani na mchawi kuliko mganga, atakutesa maisha yako yote. Utatamani kuhama, utasema unarogwa, na akienda hapa atakwambia unarogwa na fulani, na yeye ndiye amekuroga. Tena akijua kabisa wewe atakuchezea akili, ataanza kukutajia watu wa kweli. Kama kuna mkubwa hapa atakwambia huyu ana. Mimi siku moja nimeenda kwa mganga, akanitajia our fourth born, hata hajui uchawi ni nini maskini. Tunalala pamoja, anaambia huyo ndugu yake anakuroga. Nikamwambia unasema nini? Hata mimi nalala na yeye. Anaambia hapana, anakudanganya. Sasa watu wale waizi, wanyang'anyi, tufunguke macho watu wa Mungu, tubadilishe hii dunia, tuibadilishe hii nchi, tumbebe Kristo. Wewe usiwe na shaka ukiwa ndani ya Bwana kabisa kabisa, tena usisumbuke kabisa. Hata ukipita kwa mganga hivi, mwangalie hivi na umwambie kwamba ng'o unipate. Wanakutia hofu. Mimi nimetoa hofu mara nyingi. Ukienda nakwambia hata afadhali umekuja amekumaliza. Na unajua kweli wewe anakumaliza wewe. Mimi na ushuhuda huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Mungu atusaidie sana wandugu, kwa sababu ndio hapa Paulo anawaambia tunakumbushwa tu, si kwamba hizi ni mambo Wanaisraeli walifanya na ziliwapeleka pabaya. Sisi ni kina nani tuyafanye leo tufanikiwe? Kwa sababu injili ya Mungu haibadiliki. Neno hili litaenda vizazi na vizazi, sisi tutakufa tuache neno likiendelea, lakini ukweli wa Mungu utabaki ukisimama. Wewe kama utapokea urongo utakufa na hiyo urongo, na wewe yako itasaulika, lakini neno la Mungu litabaki likisimama milele na milele, na ukweli wa Mungu hautabadilishwa na mtu yoyote. Hilo tulijue. Sasa sisi ni tukae katika kweli ya Mungu na Mungu. Tena anaambiwa sisi tunakunyia, anatuuliza Mungu, je, ile ushirika tunaokunywa hapa, damu ya Yesu, je, si ushirika wa Yesu hiyo? Ile mkate tumegawa, si ushirika wa Yesu? Na Mungu anatuambia kabisa hatuwezi kuchanganya ushirika wa shetani na ushirika wa Bwana. Hivyo haviwezi kuchanganyika, watu wa Mungu. Wewe ukiwa na hapa ndani ya kanisa alafu unaenda kisirisiri kwa waganga, hautamuona Mungu kamwe. Utatembea kama vile wana wa Israeli walivyokuwa wakitembea, wanafata mambo yao, wanampenda Mungu kwa sababu ya mana wanakula, wanapenda Mungu kwa sababu Musa akiitisha maji inakuja. Yaani walikuwa wanampenda Mungu kwa hiyo, lakini matendo yao yalikuwa yameoza machoni kwa Bwana, lakini Mungu aliwakataa. Sisi wapendwa, tuangalie pia sisi mienendo yetu tusikataliwe na Bwana, kwa sababu tutakapokataliwa na kuambia dunia itatucheka kwa yale tutakao. Kipigo utakayopigwa wewe mtu wa Mungu ambao umekufuru njia ya Mungu ni tofauti na fimbo ile itachapwa dunia. Hilo ulijue. Aibu yako wewe ni kubwa kushinda ya dunia kule ilikokuwa. Ulijue hilo, kwa sababu wewe uliokoka unaingia kanisani, dunia inakuangalia. Maana Yesu akasemaje? Ametuweka juu ya falme zote. Sasa kama umewekwa juu ya falme wewe, ujue hizo falme zinakupiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujue vita ziko, kwa sababu sisi tuko juu, tuko juu. Tuombe. Baba mwema, Mungu mwenye rehema, tunasema ni asante Bwana.